Vipi kaka?
Safi, inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiachana maisha ya kawaida kwenye maisha na kampuni, saizi Mwarabu na kampuni kubwa sana na tunashukuru mtaani inaendelea kujulikana zaidi. Sawa, kinachojulikana mtaani ndio kinachoingia kwenye kampuni au
Kinachojulikana?
yani jina linavyozidi kuwa kubwa na ndio income, yani naweza kusema fedha zinazoingia ni kama jina linavyokuwa.
Hayo mengine ni official. Si unajua tena mzee. Ya, ila tu unaangalia tu jinsi gani mtu maisha yanavyokuwa, labda yanavyokwenda, ndio unajua kabisa mtu yuko vipi hivyo.
Kampuni yako imeajiri takriban vijana wangapi?
Mpaka sasa hivi na vijana kama 50, lakini mpaka sasa hivi ambao vijana ambao niko nao real kabisa ni 20.
Tumeona sekta ya ulinzi wengine wanadhania ni gym tu. Kuna mafunzo extra ambayo unawapa vijana wako na unafundisha wewe mwenyewe au ni kuna mwalimu ambaye anakuja kufundisha vijana?
Yupo mwalimu, lakini hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu huwa nawafundisha kwa sababu kuna vitu vingi mimi nayo huwa navielewa, lakini kuna mwalimu kabisa huwa anawapitia na kujua kabisa huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Manake usitegemee tu kuwa na nguvu ndio uweze kumlinda mtu. Security na mambo mengi sana.
Mambo kama yapi hayo?
Mambo mengi sana. So unajua swala la ulinzi, unamwambia ulinzi, kwanza ulinzi tu peke yake yani unaashiria vitu vingi. Kwa hiyo lazima tuwe na watu ambao kabisa wako katika mistari yetu ambao tunajua kabisa ni huyu yuko hivi, yuko hivi, tunafanya nao kazi. Hivyo usitegemee tu mtu kwa nguvu, kwa magani ndio tunaweza tukamwajiri. Tunaajiri mtu ana nguvu, ana uwezo, lakini vile vile awe na tumtengeneze katika mazingira yetu ambayo ya ufanyaji wa kazi. Usiwe na hasira, usiwe mtu wa kupanic, usiwe mlale, unakuwa ni mtu tu ambao unafanya kazi yako kwa ulinzi kama inavyotakiwa.
Vijana wako wanakupa changamoto zipi? Najua unafanya kazi na vijana wenzako. Changamoto zipi wanazokupa? Hakuna dharau, hakuna mwingine kusema da Mwarabu si mwana tu kama mimi zile. Unajua kufanya kazi kiwana zaidi, ujana huu.
Hamna kitu kama hicho, kwa sababu tambua mtu anapokuja kwenye kazi na tayari ukishamtengeneza katika mazingira ya kazi, lazima anakuwa na magazi zetu zinataka kwanza heshima. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akaja akaanza kukuletea tena uwana kwenye kazi. Lazima tufanye kazi kwa misimamo. Ya.
Mwarabu, mimi ni mtu mmoja ambaye nimetana notification kwenye ukurasa wako wa Instagram. Ukiposti tu kitu naona. Siku hizi umekuwa na posti sensitive sana, yani umekuwa umepost sana kuhusiana na maisha, yani umekuwa kama una inspire vijana vile kufanya kitu ambacho kinaweza kikawaendeleza. Imekubadili vipi mpaka umekuwa mtu wa namna hii siku hizi?
Si unaona umri unakwenda? Kesho kutwa tu mimi natimiza miaka 40, yani mwakani mwezi wa pili natimiza miaka 40. Kwa hiyo umri unavyozidi kwenda na mtu anazidi kuchange. Huwezi kuishi maisha ambayo ulitokea nyuma. Kwa hiyo umri nao unachangia. Ya, kutokana matendo yanabadilika kutokana na umri yani. Hivyo yani.
Posti zako unaziandika wewe mwenyewe au kuna mtu wa pembeni ambaye anakusaidia?
Nyingine naandika mwenyewe, nyingine kuna vijana wangu hapo wanaandika hivyo.
Sasa zile za Kiingereza zile ambazo ndo zinatia watu mashaka sana. Da, Mwarabu hii lugha kaitoa wapi Mwarabu? Hatujawahi kumuona akifunguka kabisa Mwarabu.
Kweli? Ulishaongea na mimi Kiingereza?
Sijawahi kuongea na wewe lakini hatujawahi kukuona wewe mwenyewe ukifunguka kwa Kiingereza.
Hamna kitu kama hicho bwana.
Anaandika nani?
Naandika mwenyewe mzee.
Mwarabu, hebu waambie vijana wenzako kwa Kiingereza neno lolote la kuwa inspire kuhusiana na maisha.
Hebu tutoke huko dogo bwana.
Okay, Mwarabu, tunaona kampuni yako ni haijatimiza hata miezi 6. Ni kampuni ambayo inawezekana ilianzishwa muda lakini imeanza kuwa kujulikana kama miezi mitatu minne iliyopita kama sijakosea sana. Inakupa changamoto ipi kukabiliana na kampuni nyingine kubwa ambazo zipo hapa mjini?
Mimi sioni changamoto yoyote. Mimi nachoona tu kinachotakiwa tu ni utendaji mzuri na kuweza kufanya kazi kwa weledi. Naamini kabisa tutafika kule walipokuwa wao. Na kinachotakiwa tu ni hivyo yani.
Ulivyotoka kuwa official bodyguard wa Diamond Platnumz ndio ukaja kwenye kampuni huko. Kuna support yote ambayo alikupa mpaka kufungua kampuni au ni wewe mwenyewe kile ulichokuwa unakipata ulikuwa unakiweka pembeni pamoja na harakati nyingine?
Support ipo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe nisingeweza kusimama hivi bila kupewa support. Kwa hiyo naamini kabisa wao ndio wameweza kunisababisha na mimi nikawa Mwarabu. Kwa hiyo support ipo. Support sio lazima mtu akupe hela. Hata kusababisha kuwa Mwarabu na leo hii watu wote wakajua kabisa wanafanya nini, ni moja ya support tosha tu. Hivyo yani.
Unawasiliana naye, lakini kwamba unajua kuna vitu ambavyo unakuwa unahitaji. Naweza nikasema kwamba Mwarabu inawezekana ni mtu wa zamani sana kuna security, lakini kwenye biashara ya security ni mtu mpya. Kuna vitu ambavyo unakuwa unavihitaji kutoka kwake, labda ushauri, bwana nataka nifanye kitu fulani kitu fulani.
Yeah, of course huwa tunawasiliana, lakini kwa sasa huwa mara kwa mara siwasiliana na bosi wangu, lakini ana management. Maana unajua mtu tayari akishakuwa na management ni rahisi kuongea na management, afu management ni watu ambao ni watu wangu wa karibu. Naongezea Tale, Salamu, Fela ni watu ambao nikiwapigia simu muda wote wanapokea simu yangu na wanasikiza naongea nini. Kwa hiyo ni bado tunawasiliana mimi nadhani.
Na management ukiachana na support ya mawasiliano, kuna support nyingine yote ambayo inakupa?
Ya support napata, maana yake support ni zile njia. Yaani njia zenyewe ambazo unazopita ni moja ya support, kwa sababu mtu kama Tale ni mtu ambaye ana influence kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikaongea naye tu kwenye simu akaniambia bwana Mwarabu fanya hivi na hivi. Yaani njia zile ni moja ya support kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru kwenye hili yani.
Sasa hizi Mwarabu anafanya kazi tu kwa oda au kuna mtu permanent ambaye amemchukua anafanya naye kazi hiyo, kuna event lazima awe naye?
Mimi hapana, mimi nafanya kazi pale inapotokea kazi. Ukiona nafanya kazi ujue kazi imetokea. Kazi inakuja ofisini kwangu nafanya kazi. Sifanyi kazi tu kwa mtu labda kuna mtu kanichukua. Ungeniona? Si unaona sasa hivi niko gym bwana. Na relax, maana ndio maisha yangu. Furaha yangu mimi nifanye mazoezi, nifanye shughuli, ndio yani ndio maisha yangu. Kwa hiyo unaona iko hivi.
Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba ulikuwa official bodyguard wa Diamond Platnumz, lakini sasa hizi upo wewe mwenyewe Mwarabu kasimama kama Mwarabu kwenye kampuni yake. Kuna mtu yoyote ambaye ukitoka kwenye kampuni lakini kwenye event yake lazima Mwarabu awepo? Kuna mtu yoyote ambaye umeingia naye mkataba wa namna hiyo?
Hakuna mtu ambaye niliingia naye mkataba wa hivyo, ila mara nyingi sana huwaga ananichukuaga Irene kutokana tulikubaliana awali kuwa kuna zikitokea kazi huwa ananistua tunafanya kazi. Kwa hiyo ni hivyo, lakini hatujaingia ule mkataba kusema sasa hivi ndio unanilinda mara kwa mara. No. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay, Mwarabu vingi vimeongelewa, unajua tokea kutoka WCB mpaka kusimama leo Mwarabu kama Mwarabu anaendelea kushine. Tuna kikubwa ambacho kilikuja kutikisa ni hapa juu kusema kwamba ulikuwa unakatwa mshahara na Diamond Platnumz. Labda kama unaweza ukawa open, mkataba wako na Diamond ulikuwa vipi? Kwamba ulikuwa unafanya kazi kwa event, ikitokea labda anatoka ndo unafanya naye kazi, au mlishakubaliana kwa mwezi kiasi fulani ndo kinaingia kwa Mwarabu?
Mbona umeniuliza sasa kwa unakatwa mshahara? Kama unakatwa mshahara sasa unasemaje nalipo kwa event?
Nimekuuliza labda unajua unaweza kuna mapungufu ya wafanyakazi, unajua eh? Unaweza ukasaini mkataba mlikubaliana labda kitu fulani kitu fulani, afu ukaenda nje ya mkataba. Unaweza kuambiwa labda umeenda nje ya mkataba na ukata mshahara. Ndio kitu kilichotokea kwako, au ni kwa mwisho wa mwezi ulikuwa umeingia mkataba naye?
Huu mkataba ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hata kama ni mshahara unakatwa, mshahara unakatwa kutokana na makosa ambayo hamna bosi anaweza kukata mshahara bila kukupa sababu, na sababu kweli unaiona. Sio kama ulikuwa unakatwa mshahara kwa kusema labda kuna uonevu wote ambao ulikuwa unafanyika, napewa sababu kwa siku fulani siku fulani siku fulani hujaja kazini. Na kweli ukiona ni kweli ile siku hujahudhuria kazini unakuta mshahara umekatwa. Kwa hiyo zile ni discipline za kikazi tu mimi naona.
Ulikuwa
Moja ya changamoto ambazo ninazokutana nazo.
unaamua kutokuja kazini, matatizo, ulikuwa unatoa taarifa labda hazipokelewi,
Hapana, ni muda mwingine unakuta nakosa kufika kazini kwa muda kwa sababu na usafiri, nilikopo sina usafiri, alafu muda ambao wa zile kazi zilikopo zinakuwa zina distance ndogo sana. Kwa hiyo ukakuta labda baada ya dakika 20 au nusu saa ufike sehemu, ile sehemu kufika inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta anaingia unyong'onyo kwenda kwenye kazi, lakini nimeharibu kazi yangu. Ina maana pale sasa kama bosi naye vile vile naye anasema huyu kanidharau, lakini hajui na mimi matatizo gani ambayo alinikuta. Mwisho wa siku inakuwa hivyo. Kwa hiyo unakuta kitu kama kile kikitokea, lazima kwenye mwisho wa mwezi nakumbushiwa ile bwana, unakumbuka siku ile hujaja? Ya kweli, na kweli naona kweli sijaja, ni makosa yangu. Ile percent yangu nakuta inafinywa. Kwa hiyo unaona discipline za kikazi.
sababu za kutokufika kwa wakati zinazosababisha mpaka kukatwa kwa mshahara zilikuwa unasema na zinapokelewa, au wanakuitikia tu alafu mwisho wa mwezi unaambiwa bwana ulizingua bwana?
Unatoa sababu, lakini mwisho wa siku bado tu unaonekana ni mzembe. Maana unapokuwa mlinzi ujue ni muda wote unakurupushwa. Kwa hiyo hivyo vitu tu yani hata ukitoa sababu bado unaonekana ka uzembe fulani umeleta. Kwa hiyo ni discipline tu za kikazi tu ziko hivyo yani. Yeah.
Changamoto zipi ulizokutana nazo ulivyokuwa official bodyguard wa Diamond Platnumz tofauti na hizo changamoto za kukatwa mshahara na changamoto nyingine? Changamoto zipi ambazo kikazi sasa wewe personal mwenyewe?
Changamoto kwa kweli ni nyingi na haziwezi kuhadisikika, kwa sababu unapotembea na mtu mkubwa kama yule, tambua kabisa unakutana na mashabiki, na asilimia kubwa mashabiki ni watu ambao wengine wanaompenda mpaka wanapitiliza. Kwa hiyo yani changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo zingine haziwezi hata kuhadisikika.
Kumpiga mtu kwenye kazi?
Kwanza ulinzi wetu sisi unahitaji discipline kubwa sana. Hata mtu akiwa ni maana sisi tupo kwa ajili ya kuangalia haki, hatupo kwa ajili ya kupiga. Kwa hiyo unapoambiwa mlinzi, unaangalia huyu mtu anakujaje. Mwingine unakuta labda kwenye tamasha unakuta mtu ni mshabiki lakini kalewa, lakini anataka aje amkumbatie msanii. Sasa ukimpiga unakuwa umempiga mlevi. Inabidi unamkamata kudiscipline, unamweka chini au unamtoa vizuri tu bila kupata matatizo yoyote. Ndio shughuli zetu zinahitaji hivyo, hazihitaji kupiga piga, zinahitaji kuwa makini, kwa sababu unapomlinda msanii tambua kabisa na shabiki naye umlinde. Yani hivyo.
Kampuni yako kama nilivyosema mwanzoni kwamba sio ile big sana, lakini sehemu ulioenda kuiweka imetisha watu sana. Mwarabu kaenda kuweka sehemu fulani kampuni, mbona kama sehemu ni ya gharama sana? Ndio maana mwanzoni nikauliza kwamba kuna udhamini labda wa mtu yoyote tofauti na wewe mwenyewe kuweka kitita,
Gharama zipi mzee?
gharama za kodi, labda mambo mengine nini na nini.
Kama naweza tu kufanya mazoezi kulipa kwa mwezi 300,000 326,000, nitashindwa kufanya kitu ambacho cha maisha yangu kuwekeza. Kitu gani kikustua? Hapa nafanya mazoezi Colosseum. Unajua Colosseum nalipa shilingi ngapi?
Ngapi?
Sasa kama na invest kwenye afya yangu kuweka tu 326,000 kila mwezi, nishindwe kuinvest kwenye maisha yangu mimi na familia yangu kuwekeza hela mzee? Kitu gani kikushangaza kwenye hili?
Wengi wameshangaa kwa sababu unajua ilipokuja story ya Mwarabu hivi hivi na hivi na hivi, lakini na pale unajua mashabiki pale wanajua ulitoka kwa ubaya, unajua ile ghafla tu pa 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 Mwarabu hayupo. Hakuna official statement ambayo ilitoka, lakini Mwarabu ghafla tena Mwarabu yupo kasimama. Watu ikashangaza kwamba Mwarabu labda pale alitoka alifanya tu uchokozi ili mwenyewe atoke asimame na maisha yake kwa sababu alishaweka sawa. Unajua ndio kitu ambacho mashabiki mtaani walikuwa nacho hicho.
Uchokozi upi sasa ufanyike?
Vyote unaweza kama bana ndo kama hivyo kuchelewa kazini ili tu mradi upewe labda notes, Mwarabu bwana mtuache sisi, kumbe wewe umeshaweka maisha yako pembeni.
Hamna kitu kama hicho. Sema tu ni moja tu ya kazi na makubaliano ambayo tulikubaliana mimi na mabosi zangu, na kweli leo hii nafanya kitu changu na wao wenyewe wamekibariki, basi namshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo tu yani.
Ulishakaa unajua yule ni bosi lakini pia ni mdogo wako Diamond Platnumz. Ulishakaa naye sasa ile kisela, da bosi hivi kwenye mahusiano yako unaweza ukafanya kitu hichi kitu hichi na kitu hichi kutokana na mambo ambayo yanakuandama. Yaani kwa ile tofauti na kazi sasa ile story za ujana unajua zile.
Hayo ni mambo official ambayo ukiwa kama security huwezi kuongelea na jamii kukusikiliza. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa pale kwenye swala la ulinzi. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi tunaongelea swala la ulinzi. Utapoongelea hilo na maana nimetoka nje ya ulinzi. Hivyo yani mzee.
Hamna hata kiwana ile.
Hamna.
Okay, Mwarabu plani zake za siku za mbeleni ni nini?
Plan ni ndefu kwa sababu kila mwanadamu ana ndoto yake, na mimi naamini kabisa utapokuwa na misimamo yako ipo siku utafikia pale unapohitaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo ninavyoamini kabisa mbeleni vinaweza vikaibuka zaidi ya hivyo ambavyo unavyofikiria leo.
Unamuona wapi Mwarabu kuanzia mwezi wa kwanza mwaka 2019?
Inshallah. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama tutakuwa na afya njema basi tutakutana tu na tutajua kabisa tunakujaje.
Mimi nakuachia mic Mwarabu, ongea na mashabiki zako, lakini pia usisahau kuambia chochote vijana wenzako.
Mimi nashukuru kwa mashabiki wanaonisupport kwa namna moja ama nyingine, na Mwenyezi Mungu awabariki. Nami na vile vile napenda kuzidi kuwaombea, na vile vile vijana wenzangu mpende kusimamia kile ambacho mnachokiweza, kwa sababu watu wengi Wanakuwa hawatimizi ndoto zao au hawawezi kufanya kile kitu wanachoweza kwa sababu anakuwa ni mtu wa kudank. Leo umeuza dagaa, kesho umeuza mchicha, kesho uliokuwa hujulikani unachofanya nini. Kwa hiyo ukiweza kusimamia kile unachokiweza, naamini kuna siku kinaweza kukufaidisha mbele ya safari yako. Yani hivyo tu.